Fukuza vyote, tania vyote, tapanya vyote, vuruga vyote, ila si kwa mke wako wa kwanza. Chezea vyote, fukuza vyote, tania vyote, tapanya vyote, vuruga vyote, ila si kwa mke wako wa kwanza.
Mke wa kwanza ni bahati, mke wa kwanza ni baraka, mke wa kwanza ni neema, kwake weka heshima. Mke wa kwanza namlinganisha na nguo uliyoishona we mwenyewe kwa fundi wa saizi yako, inakusitiri, inakupendezesha, inakupa heshima. Mke wa pili namlinganisha na nguo unayoinunua kwenye mnada, hiyo itakuchea baba au itakubana, kwa sababu siyo saizi yako, mwenye nayo yupo.
Chezea vyote, fukuza vyote, tania vyote, tapanya vyote, vuruga vyote, ila si kwa mke wako wa kwanza. Chezea vyote, fukuza vyote, tania vyote, tapanya vyote, vuruga vyote, ila si kwa mke wako wa kwanza.
Mke wa kwanza ni mvumilivu, mke wa kwanza ni mshauri bora katika ndoa. Mke wa kwanza husimamia vyema mali, aonapo kasoro hufunga na kuomba. Mke wa kwanza ana utu na ndugu zako, mke wa kwanza ana huruma. Mke wa kwanza wanao binadamu nawe, kwake weka heshima. Udhaifu wake usikufanye wewe baba kwenda nje. Kana mkeo, malizeni tatizo lenu, hilo litakwisha. Kutokuzaa kwake kusikufanye wewe baba kuacha mkeo. Kumbuka yupo Mungu atarekebisha. Hey. Tatizo hilo ni dogo sana, alishafanya mengi zaidi ya hayo. Wewe mwite yeye. Mke wa pili hana utu, mke wa pili hana huruma na ndugu zako, mke wa pili hana ubinadamu, nawe ni mbwa mwitu mwenye ngozi ya kondoo. Ah. Ah. Oh. Woo. Tunajifunza habari za Mfalme Sulemani, alioa mke wa kwanza, mke wa pili hadi 1000. Kadiri alivyoishi nao aligundua kitu, kwamba wote tabia ni moja tu. Akafika mahala kakata shauri na kuona yote ni ubatili mtupu, kafukuza wote, akabaki na mmoja, yule wa kwanza. E Baba, wewe ni nani unayeng'ang'ana na michepuko? Wewe ni nani unayeibia mke?
Mchepuko sio dili. Ah,